Bana, mambo vipi, inakuaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando. Mimi naitwa Almando Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni mwanangu anaitwa Samir Kakatu kwa ajili ya kuletea story mbalimbali za kiburudani. Leo ni siku ya Jumanne nzuri kabisa, of course. Jana recap haikuwepo kwa sababu ya sababu ambazo zipo nje ya uwezo wetu. Tunajua ni muda wa jana ilikuwa Nyerere Day, kwa baadhi ya members na timu walikuwa kwenye mambo ya holiday na nini, kwa sababu kwenye media kupumzika waga ni ngumu sana. Kwa mtu akibahatisha siku moja anakuwa anapumzika na unamuelewa mtu kwa sababu ana vitu vingi sana vya kufanya. So leo Jumanne tumeamua tufanye recap kwa sababu jana hatukufanya, lakini naahidi kwamba tutaendelea kufanya kwa muda wetu ambao tumepangiana ambao ni Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. So acha tufanye leo kwa sababu ya jana, lakini kesho pia tutafanya recap na Mando. Au sio bana? Tuwe radhi kwa hicho kwanza. S2KIZZY alitangaza kuwarekodia wanachuo, wanafunzi kutoka vyuoni kwenda pale kwenye studio zake za Pluto kwenda kurekodi free. Yaani anawapa platform free warekodi na nini na nini na nini. So walienda watu wengi sana, mamia ya vijana walijazana pale. I think leo Azombi ameweza kushare, jana alishare clip waliofika pale kwenye studio zake za Pluto. Leo akashare tena walivyojaa pale Pluto, lakini wengine ameposti saa 10 alfajiri kuanzia saa 11 kuelekea. Vijana wamelala nje nje. Yeye akawa anasema Mungu awasaidie vijana na nini waweze kutoboa kimaisha, kwa sababu wamekuja kurekodi na hizi ndio changamoto wanazokutana. Of course hizo ni miongoni mwa changamoto ambazo wasanii wanakutana nazo, na hawa wasanii wakubwa pia kuna session mpaka za alfajiri, kwa sababu wasanii ni wengi studio na studio zetu ni chache, na unakuta watu wanataka kurekodi kwa producer mmoja mkubwa. Kwa maana yake ni kwamba kunakuwa na foleni ya wasanii, wasanii wengine wanarekodi mpaka asubuhi, na ndio maana unakuta wasanii wengine wanalala asubuhi, wanaamka mchana, wengine jioni. Yani wasanii muda wa kazi waga ni usiku, mchana unakuta wamelala na nini. So vinavyotokea kwa vijana, kwa wasanii wakubwa vinatokea sana, ila kwa sababu hawezi kuposti na kwa sababu wameshafanikiwa, kwa hiyo haiwezi kuwatachi watu kihivyo, kwa sababu kwanza wamefanikiwa kimuziki. Kwa mtu akiposta nimetoka studio alfajiri, mtu ana wasanii ndio mambo yao, lakini hivyo ndio vinatokea kwa wasanii. Kwanza tumpongeze sana S2KIZZY kwa sababu sio kitu rahisi kwa level ya producer mkubwa kama S2KIZZY Afrika Mashariki na Kati. Ukitaja Afrika Mashariki na Kati, S2KIZZY ni producer mkubwa mno, producer mkubwa, yani ndio producer bora. Kafanya nyimbo ambazo zimeandika rekodi kubwa sana duniani. Enjoy hiyo hapo, unaiona Enjoy ya Jux, si ndio? Tumeona pia Ololu Femi ya Jux hiyo hapo. Tumeona Komasa ya Diamond hiyo hapo. Tumeona Shu ya Diamond hiyo hapo. Tumeona Tetema ya Rayvanny na Diamond hiyo hapo. Hizo ni baadhi ya nyimbo ambazo zimefanya vizuri duniani, sio Tanzania, duniani. Kwa tafasiri yangu ni kwamba na maana S2KIZZY anaingia katika orodha ya maproducer bora wa muda wote Afrika Mashariki. Sio kitu rahisi. Sasa kama producer yuko kwenye peak yake kiasi hiki, ana uwezo wa kutoa nafasi kwa vijana kutoka vyuoni kuja kurekodi free. Maana yake ni kwamba lazima tumpongeze, sio kitu rahisi. Tumezoea kuona watu wakifanikiwa wakiwa wakubwa, wale wasanii wadogo wanaanza kuwadharau, kuwachukulia poa and stuff, lakini yeye ameamua kuwapa heshima na kuwaheshimisha na kuwapa platform ya kwenda kurekodi free, wakati S2KIZZY ni miongoni mwa maproducer expensive. S2KIZZY sio mara ya kwanza kufanya hivi. S2KIZZY alishawahi kufanya akawaita vijana maproducers waende wakarekodi watengeneze beats kwenye studio zake. Si, I don't know nini kiliendelea baada ya hapo, sijui wale maproducer wako wapi, aliwapa platform ipi? Ndio maana nikasema S2KIZZY kweli unachokifanya ni kizuri, isije kawa ni stunt ya kutafutia attention, kutafuta kiki na vitu kama hivyo. Tunakuonya mapema, baadaye tutakuja kuzungumza hapa, halafu tuonekana wabaya. Ulishe kuandaa strategy ya kukutanisha maproducer. Wale maproducer wako wapi vijana kutoka mikoani? Ulitoa offer ya maproducer kutoka mikoani waje watengeneze beats. Je, ulishe kutoa credit za hao maproducer? Hao maproducer wako wapi? Maana nasema isije kawa stand bro, unachofanya kitu kikubwa sana. Lakini kama watu watakuwa na hizi desturi, wanakuja wanaona kitu kinakuja kinafanyika, kama yeye ni kutafuta, kama anatafuta idea mpya na nini ya kuendelea kutrend, watu wataanza kukutupia lawama, kwa sababu even hata strategy, mpangilio tulioweka hauko sawa. Angalia vijana waliolala hapo, sio sawa. Vijana waliolala hapo kweli wanatafuta maisha, lakini kwa sababu wanatafuta maisha, isiwe ni sehemu ya kuwafanya kuonekana wanateseka.
Kuwa rekodi, kwa posti watu waona kama wanadhalilika au kuonyesha kwamba yo mimi watu vijana wengi wananifuata. Isiwe hivyo. Sababu wewe unaweza ukaposti kwa nia nzuri kabisa, vijana wamefika wengi na wakaweka kwa nia nzuri kabisa, lakini sio kila mmoja atakuelewa ulivyoweka wewe. Sio kila mmoja ataelewa unavyomaanisha wewe. Kuna mwingine anaelewa huyu anatafuta kiki. You understand? Kwa sababu mimi sioni vijana wote hao kama kweli nyimbo zitatoka. Sioni, mimi sioni hiyo. Na sioni hiyo kama vijana wote wamerekodiwa hao. Sioni hivyo kwa sababu hatuna ushahidi. Labda vijana wenyewe watakuja kuongea na tukiona nyimbo zinatoka. So nyimbo zitoke. Una rekodi, wana mpangilio gani wa kutoka? Hizo nyimbo zinatokaje? Ndio wamekuja wamerekodi wengi. Hizo nyimbo una upangilio gani? Una utaratibu gani wa kuziachia hizo nyimbo? Unawaachia waondoke na beat? Wewe unakuwa unamiliki beat? How? Yani utaratibu gani unautengeneza? Of course hivyo vitu unavijua wewe. Ila sisi tunajaribu kuambia mapema, jaribu kuviarrange hivyo vitu vyako vizuri. Una uwezo wa kuondoka hapo studio, kaandaa timu yako ya watu kadhaa, mnaanza kutembelea chuo kimoja baada ya kingine. Unatafuta vijana watatu au wawili kila chuo wenye talent kweli, unawanyanyua. Hii unayoifanya inaweza ikaenda ikatoka free, tusipate hata mtu mmoja ambaye katoka kwenye mikono yako. Niamini mimi hiki ninachokwambia. Hivi wewe umeleta vijana wote kama 200. Wewe vijana wote unataka kuniambia watarekodi nyimbo ambazo watazipenda wewe au zitakuwa ni kali? Wengine wanakuja tu wanataka waonekane, lakini huwezi kupata pure talent unayoitafuta wewe. Ili uweze kuipata, andaa utaratibu mzuri, tafuta timu yako, nenda tembelea chuo kimoja baada ya kingine, tafuta talent. Talent kweli, andaa session, unatafuta kama audition, vijana wanakuja wanaimba. Kila mwaka unatafuta vijana watatu kila chuo. Ukitafuta vijana watatu watatu kila chuo, unaandaa tena mchujo, unatafuta vijana watatu vyuo vyote au watano tu. Hakikisha hao vijana watano na watoa kweli, hapo utawasaidia wengi. Lakini utaratibu unaokuja nao, niamini mimi bro, hutapata watu unaowataka. Unafanya kitu kizuri sana, lakini mwisho wa siku watu watakutupia lawama kwa sababu hawataona nyimbo zao. Kwa sababu vijana wamekuja 200, ukatoa wimbo wa vijana wawili au mmoja, bado kwenye lengo haupo. Lakini utaratibu unaita vijana wote wanajazana pale. Huwezi kuwasaidia kaka, sisi wote ni binadamu na tunaona. Huwezi kuwasaidia wote, huwezi kuwagusa wote kaka. Sound za vijana 300 zinaenda wapi zote hizo 300? Unaziedit lini? Baadaye utakuja kutokea lawama, vijana wameacha nyimbo na sound, kuna msanii fulani kaipenda kaichukua. Kwa sababu kijana hana uwezo, hana power, hana nguvu, atakuja kulalamika wapi kwamba wimbo wangu fulani kauimba au fulani kauziwa wimbo wangu? Ndio kitu ambacho watu wataanza kukuelewa bro. Unatafuta sound za vijana wengi, baadaye zinabaki sound za vijana 300 au zaidi ya 300, unazipeleka wapi? Watu wataanza kuona kwamba unatembelea upepo wa vijana, unatafuta sound uuze, unatafuta sound unauza kwa wasanii wakubwa, sawa, lakini huo si utaratibu mzuri kaka. Siongee kwa ubaya my brother, ongee kwa ubaya. Tunapeana challenge ambayo mimi na uhakika ungenufaika wewe na Studio Pluto. Tafuta, nitembea chuo kimoja kimoja, unatafuta talent kweli, talent kweli. Ukipata talent unaisapoti, inaenda juu na kuwa msanii mkubwa. Vijana wamekuja 300 mfano, wamerekodi vijana wote 300. Hizo nyimbo zao zinabaki kwa sababu utaedit taratibu nyimbo zao, si ndio? Utaedit taratibu nyimbo zao, watatoa wote nyimbo hizo, zinatoka kwa utaratibu gani? Kwa sababu najua huwezi kueditia wimbo siku huo huo msanii kaondoka na wimbo muda ule ule. Hii muziki wa sasa hivi ni biashara, muziki unalipa. Angalia vijana walivyojazana hapo, ajira hamna. Huwezi kugusa kila mtu, hilo kanalo, kila mtu msaidie nchi nzima. Ah, uongo. Tafuta vijana kadhaa washike mkono, au kila chuo vijana watatu watatu. Tafuta vyuo vyako 10 kwanza, vijana 30, kuepukana na lawama, oh, nimeibiwa wimbo, ulikuwa wa kwangu, ulikuwa wa kwangu, nini nini nini, melody ilikuwa yangu. Achana na hivyo vitu. So mimi nimependa na Nikupongeza sana my brother S2KIZZY kwa kitu ulichokifanya, lakini sisemi kwamba ndo kimetokea, nasema epukana visije vikatokea. Ikitokea watu watakulaumu wewe, isije ikatokea. Oh, epukana na hivyo vitu. Kweli kazi walizozifanya zitoke, kweli zitoke, wasaidie, wasaidie vijana. Umeona demand ilivyo ya mtaani, umeona vijana walivyokuja wengi, wanahitaji msaada. Msaada unaopataje Zombi? Nyinyi ndio maproducer. Kweli kazi waliofanya itoke kaka, kweli itoke. Mimi nikupongeze bro, umefanya kazi na wasanii wengi, umefanya kazi kubwa sana, unaendelea kuwa producer mkubwa sana. Kwa hiyo kabisa kazi zifanyike.